Na mtazamaji, twende kwenye makala yetu maalum siku hii ya Jumatano ambayo ni makala ya Bongo la Biashara, na hii leo basi tunamwangazia jamaa mmoja kwa jina la Timothy Kyallpo ambaye anajihusisha na sanaa ya uchongaji wa vinyago na hata sanamu. Saida Swaleh na maelezo zaidi kumhusu kazi ambayo anayoifanya.
Magogo ya miti yamepangana yakiwa ya kila muundo na uzito. Kwa wengi kurundika kwa magogo haya ni uchafu mtupu, lakini kwa Timothy Kyallpo hii ni rasilimali kuu kwa kazi yake. Tulimpata akiwa ametoka kwenye shughuli ya kupasua miti shambani mwake. Baada ya kupasua miti hayo, yeye huyachonga, na ndiyo tukataka kuelewa alianza vipi kazi hiyo.
Nilikuwa nimeenda Nairobi nikatafuta kibarua ikakosekana, nikasunguka nikashindwa. Sasa ndio nikaanza kuingia ingia Gikomba. Hiyo Gikomba nikafunzwa hii, nikaona watu wanafanya fanya hii kazi, na kwa vile sikuwa na kazi nikaona ni vizuri nijiingize kwa hii kazi.
Ni kazi inayomchukua muda mrefu kuikamilisha.
Kuchonga ndovu kama huyu akiwa na mtoto yake inakuchukua masaa 5 ndovu mmoja. Lakini faru kama huyu ako rahisi kuliko ndovu ako na mtoto. Manake kuna kuchonga chonga kwingi, kutoboa toboa na baadaye kumpangisha kichwa. Lakini faru anachukua masaa 2 tu.
Anakiri kuwa alipoanza biashara hiyo mambo yalikuwa shwari, lakini sio kwa muda mrefu.
Tulianza Mtito Andei tukiwa wengi, sasa utalii ikawa mbaya. Hiyo kuwa mbaya ikanibidi niende nyumbani na wengine waende nyumbani. Hata kwenda nyumbani haikutoa suluhisho.
Yeye huchonga vitu mbalimbali kama vile vinyago, vizoa taka za sigara na hata sanamu za wanyama. Aidha, alibatizwa jina Kifaru kwa sababu alianza kwa kuchonga sanamu ya mnyama huyo. Ni kutokana na mafanikio ya biashara yake akaigeuza kuwa biashara ya familia. Mkewe Jane Kyallpo akiungana naye kwenye kazi hiyo.
Ni kazi ngumu kwa kweli, kwa sababu unakaa chini, unakaa mpaka mwili unachoka kabisa. Lakini kwa hayo yote tunafanya bidii ndipo tupate mapato ya kutusaidia.
Faida ya ubunifu huu ni kuwapa uwezo wa kuwasomesha watoto wao pamoja na kuijenga nyumba hii. Hata hivyo, biashara hii imekuwa ikiathirika vibaya kufuatia upungufu wa watalii pwani na maeneo kama vile Mtito Andei.
Inakupatia shida sana, uko na vitu kama hizi unaweka kwa boma na unaweka kwa store, lakini mahali pa kuuza hakuna. Sasa inabidi ukae nazo vile umeona nimekaa nazo hapa bila soko.
Kupitia talanta hii, imani yake ni moja: almuradi mikono yake haijaathirika, katu hatolala njaa. Saida Swaleh, KTN Leo, makala ya Bongo la Biashara.